Lokoma Update ready kuweza kukujuza kile ambacho kina trend kupitia mitandao ya kijamii, and my name is Wisna Junior. E bana, usiache kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Moja kwa moja kwenye point ni Diamond Platnumz kwenye headline tena mara baada ya kutrend of course na kazi ambazo anazifanya, lakini pia zile show ambazo anaendelea kuzifanya. Of course recently amefanya show kubwa sana pale Mayotte, and of course ni show ambayo imepata support kubwa sana kutoka kwa wadau, lakini pia mashabiki ambao walijitokeza kwa wingi. Sasa Diamond baada ya kutoka Mayotte tunafahamu kwamba alipitia South Africa, ambapo kule pia ni kama kuna makazi yake, kwa sababu kuna familia yake iko pale. Tunafahamu Diamond alizaa watoto wawili na mwanamitindo lakini pia mjasiriamali Zari the Boss Lady. Sasa Diamond Platnumz baada ya kupitia kule ikawa anaonesha, ametupostia video kupitia Insta story yake ikiwa inamuonesha anapata breakfast, na akawa anajaribu kulinganisha ama kucompare breakfast ambayo tumezoea kuipata Watanzania ama Wabongo na ile ambayo amewekewa pale South Africa. Alikuwa amewekewa matunda lakini pia na baadhi ya vyakula vingine. Akasema shazoea zetu Tanzania, unakunywa zako kama chai na chapati ama chai na maandazi, lakini huku matunda ya nini sasa? Umeona alikuwa amewekewa kama vizabibu zabibu na nini, akawa anasema sasa huku matunda ya nini asubuhi na chai na vitu kaa hizo. Lakini baada ya hapo Diamond Platnumz akawa ametupitisha, akawa ametufanyia kama tour ya hiyo sehemu ambayo alikuwa amefikia, right? Akawa anajaribu kutuonesha baadhi ya maeneo ya hiyo sehemu ambayo yupo, and of course ni bonge moja la mjengo, japokuwa alikuwa tunaona mazingira ya ndani, lakini ni gorofani fulani upstairs, na akawa anajaribu kutupitisha mazingira ya nyumba za jirani za hilo eneo. Unaona kabisa ni magorofa, ni nyumba fulani kubwa sana. Sasa kilichoshtua wengi ni ujumbe ambao sasa Diamond Platnumz akawa ameusindikiza kwenye hiyo video, ni kwamba anatamani kuhamia huko South Africa, na umeona yani ana plan kuhamia sehemu moja huko South Africa katika sehemu ambazo alikuwa amezitaja, na of course kule ambapo anaishi this time around ama familia yake inaishi, lakini kuna sehemu ambayo anatamani yeye kuweza kuhamia. Diamond Platnumz ameweza kuandika hivyo. So watu wengi wameverify na kuona kwamba Diamond Platnumz pengine ana plani ya kuhamia South Africa, ama pengine anataka kuhamishia makazi yake huko, kutokana na kwamba kwanza kuna familia yake, na tunafahamu kwamba South Africa wanamkubali sana Diamond, of course kutokana na music ambayo anaifanya. Amefanya ama piano kind of song, na of course watu wanampokea sana anapokuwa South Africa, licha ya kwamba familia yake pia iko kule, ambapo kama nilivyokuambia alizaa watoto wawili na mwanadada Zari the Boss Lady, na mtoto aliozaa naye ni Tiffah pamoja na yule Prince Nillan. We una maoni gani kuhusiana hichi ambacho unakiona hapa kwenye video ambayo Diamond Platnumz ametupitisha hapa, mazingira ya kifahari ambayo anayaishi akiwa pale South Africa, na anafikiria kabisa pengine kuhamishia makazi yake huko and all the stuff? Bana, tuandikie hapa chini kupitia Lokoma TV Day 1, sisi tutapita nayo. Mimi naitwa Nadi Daddy Chared, naitwa Willis Nadi Junior, the good boy skill hunter. Bana, usiache kulike, share pamoja na kusubscribe Lokoma TV ili uweze kuwa wa kwanza kupata zote ambazo zina come across na come around through chamber number 1 ya stories zote za entertainment pamoja na sporti.